Sana. Kwa ujumla mechi ni tamu, mechi nzuri, ikianzia kwa mwamuzi wa leo. Pia tumeshuhudia jana uamuzi ukiwa murwa kabisa, utulivu ulikuwa wa kutosha, na mashahidi walikuwa ni watazamaji ambao walitoka hawamtaji mwamuzi hata mara moja, hata kama walikuwepo walikuwa ni wachache. Leo pia naona kama utamaduni unajirudia, mechi imetulia, kadi ni moja mpaka sasa hivi, hakuna papatu papatu za nyingi, lakini fair play ya kutosha, na mwamuzi yuko kwenye eneo la tukia muda wote, mita chini ya 5. Kwa hiyo akipiga filimbi tayari na maamuzi yanaonekana na anaelekeza mkono wake kule ambako wanataka mpira uende, lakini kutafsiri vizuri kitendo na hivyo kuwafanya wachezaji wasiwe na mental pressure ama kusababisha emotional stress. Baada ya timu kuanza, kwa kweli kulikuwa kama vuta ni kuvute dakika kama 11 za awali hivi. Baada ya pale Yanga amedominate pambano kwa asilimia kubwa. Yanga amekwenda kwenye eneo lake la mwisho kwenye final third akijaribu kutafuta bao mara 17 dhidi ya mara 6 za Ruvu Shooting. Mipira iliyopigwa golini on target Yanga 5, Ruvu Shooting 3, off target Yanga 3 na off target 2 kwa upande wa Ruvu Shooting. Kosa kosa ndani ya penalty box Yanga mipira 3, na maana ukijumlisha eneo bao lililopata kungekuwa na mabao 4 kama wangeweza kutulia na wale wamaliziaji wakamalizia vizuri, wakawa kama clinical finishers ndani ya penalty box. Ruvu Shooting nafasi moja ndani ya penalty box, nje ya penalty box hakuna. Side movement ambazo zinazaa side cross, Yanga 2 upande wa kushoto na Ruvu Shooting 1 upande wa kulia 5, ambapo kazi hiyo anaifanya Ditram Nchimbi akisaidiwa na wing back wake Juma Abdu 5, na kwa upande wa Ruvu Shooting 1. Kwa hiyo wings za Ruvu Shooting kwa kweli naweza kusema zimedhibitiwa vilivyo na walinzi wa kutosha au walinzi wawili wa kulia na kushoto, lakini wakiwa wanashirikiana na central defenders wao. Kwa hiyo unaweza kuona uchache wa mipira ya pembeni kwa timu ya Ruvu Shooting umeifanya backline ya Yanga, hasa walinzi wa kati Lamine Moro na mwenzie Ali Mtoni Sonso waweze kucheza kwa utulivu na bila kuwa na pressure kubwa, na hiyo inakuja kuonekana hata idadi ya kona, kona ni moja so far kwa upande wa mashariki. Fouls ndani ya penalty box ya timu zote mbili hakuna. Ndani ya kiwanja, kwa maana kati ya penalty box na penalty box ni 9 kwa Yanga, 9 kwa Ruvu Shooting. Kadi moja kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Ruvu Shooting hakuna. Na Yanga aliyopigwa kadi ni Ditram Nchimbi katika harakati za kumpin down mshambuliaji wa Ruvu Shooting aliyekuwa anakwenda deep kwa kasi sana ndani ya eneo lao la mwisho kujaribu kutafuta bao upande wa magharibi. Offside 1-1, Yanga 1 pamoja na Ruvu Shooting 1. Goli moja dakika 39 likipigwa kambani na Falcao Molinga. Kona kwa upande wa Yanga 3, zote zikipigwa upande wa magharibi, na kwa upande wa Ruvu Shooting kona moja upande wa mashariki. Yatokanayo na utendaji tunaweza kuyaona kama viashiria vya kazi inayofanyika kiufundi na kimbinu. Yanga wana fullbacks ziko imara mno. Fullback wa kushoto na fullback wa kulia, Juma Abdu na mwenzake nambari 3 ya Yanga anaitwa Jafari Mohamed Rasta huyo. Lakini pia wametulia, wana composure ya kutosha, wana uwezo wa kucheza mpira chini, ground skills management wako vizuri. Touch ya kwanza unaweza kuona kabisa wamejiamini na wanacheza kwa utulivu wa kutosha, kitu ambacho kimewapa faida ya kucheza kitimu. Lakini kuna wakati walipiga pasi fyongo, blind passes zilijitokeza kama 3-4 hivi, nafikiri ilitokana na uwezo mkubwa wa Ruvu Shooting kwenda kukaba haraka. Ruvu ni wazuri wanaponyang'anywa mpira, off possession of the ball, wanakuwa ni wepesi sana kuweka pressure ama kuipress Yanga wasiweze kutawala pambano. Lakini eneo la katikati la Yanga wana coordination nzuri, muunganiko ni mzuri mno, chini ya kapteni la kapitano Papi Kabamba Shishimbi ambaye anacheza mbele ya walinzi wawili wakati, lakini juu yake akiwepo Haruna Niyonzima, Papi, Alama Mapinduzi akiwa anashuka pamoja na mwenzake huyu Bernard Morrison ambaye anazunguka kote, japo leo anapewa nafasi ya kucheza kama mshambuliaji nambari 2, lakini anazunguka sana eneo la katikati. Lakini pia footwork ya Yanga iko sawa sawa, na mwisho wa siku wameshindwa kutumia nafasi nyingi walizozipata kama nilivyosema pale awali. Lakini pia kumekuwa na uzuri kwa Yanga, wanabadilisha kasi, tempo ya mchezo inabadilika, kunakuwa na economy speed, high speed, wakati mwingine dead slow, kasi ya chini. Lakini kwa jumla Yote hiyo wameifanya nafikiri kimkakati, wakati mwingine kupozesha mashambulizi na kujifanya au kuwasaidia wajipange upya. Kwa upande wa Ruvu Shooting wanajiamini, lazima tukubali, wana confidence licha ya Yanga kudominate pambano au kutawala pambano, lakini hawajaonekana kutetereka wala kubabaika wala kuyumba. Wamecheza kwa ushirikiano, wamecheza kwa uelewano, footwork inaonekana, lakini katika mpangilio ambao unaonyesha kabisa rhythm ya kutoka nyuma kuja katikati ni inaonekana. Shida ni uwezo wao wa kupenya ukuta wa Yanga umekuwa ni mdogo mno. Kwa hiyo tunashuhudia idara mbili zikiwa zinafanya kazi kubwa zaidi na kufanikiwa, lakini idara ya ushambuliaji ya Ruvu Shooting imeshindwa kupenya ukuta wa Dar es Salaam Africans chini ya Lamine Moro na Sonso, lakini otherwise wanashambulia vizuri wakati wanapotoka pembeni, lakini wanashindwa kukonvert mipira ndani ya goli. Wanakuwa wepesi kurudisha mpira kwao pale wanaponyang'anywa, wanakaba haraka sana. Otherwise striking force kidogo ina aibu, goal shy striking power. Kwako Jesse John,
Asante sana Mwalimu Kashasha.
kwamba hakuna mtu anayeonekana kutangulia kufanya blanda ambayo inaweza ikapelekea akawa chini ya shinikizo ama kwenye shinikizo kubwa, lakini bado unaweza kuona Ruvu Shooting wako sawa sawa kwenye eneo la ulinzi katikati, wakiwa viungo wao wanaonekana kujaa kwa kuweka mstari mmoja ulionyoka square line, lakini pia Yanga wakiwa wanatumia walinzi wa nyuma Sonso pamoja na Lamine Moro kuanzisha mashambulizi, juu yao akiwepo Papi Kabamba Shishimbi nahodha. Kwako Jesse John. Personality kwa maana kumpa Ditram Nchimbi acheze upande wa kulia kama wide attacker ili asaidie Morrison upande wa kushoto, lakini akiwa na watu ambao katikati na akatumia ile mipira kutoka pembeni, Molinga akisaidiana na Niyonzima pamoja na wenzie Mapinduzi Balama. Jesse John. Wameenda watu kugombea airborne taso, kwa hiyo inawezekana kuna mtu mmoja alijaribu kutangulia kwa maana ya kuzidi bega. Hapa tulipo inaweza kuwa ni ngumu kudetect kama ni offside, lakini ule mpira ulikuwa ni 50-50 angani.
Lakini mwalimu, wachezaji wengi wa Yanga ndio walikuwa nyuma ya ule mpira ule.
Ya huyu ameenda tu katika kujaribu kugombea. Sasa yule kwa sababu yuko kwenye square position na mshambuliaji wa mwisho pamoja na mlinzi wa mwisho kama sheria inavyosema, inawezekana akawa amemuona vizuri.
Imegongwa ndefu kule, Molinga na control yake anapoteza mpira na uacha
Anticipation ilikuwa nzuri ya Kabamba. Moja ya pasi nzuri mno ya mwisho, tano pass side, tano pass kutoka kwa Morrison akiwa amecheza kwa akili kubwa na wenzake Aruna Akizima na Niyonzima. Play back corner, wakiwa walinzi wote wa Ruvu Shooting wamekaa ndani ya box, hawa wakawadaa wakaanza wenyewe. Ilikuwa ni bahati mbaya tu Kabamba Shishimbi ni kama vile alijua ule mpira utakuja juu, kwa alijiandaa kupiga kichwa, ule mpira ukawa ni drop kick, akawa hawezi tena kuinama na kuukuta. Jesse John
gonga kiwa amepiga
mpaka national team ya Tanzania.
na mpaka mchangani, na mchangani usisahau.
Ya, ni mchezaji ambaye yeah, exactly. Ni mchezaji ambaye anaweza akawa ni role model kwa vijana wengi wa Kitanzania. Ninapomwona Maron Kisiga na muangalia hapa Shabani Nditi, Henry Shindika, Kevin John Cotton pamoja na Erasto Nyoni. Hawa ni wachezaji wa muda mrefu, japo huyu kuna wakati alipotea, lakini mchezaji ambaye nafikiri anaishi kwa maadili ya soka. Ni kwamba tu yeye ameamua kuwa na ambition ya kucheza football na ndio maana amerudi, lakini bado unaweza kuona ana utulivu wa kutosha wa kiwango cha juu kama alivyozoeleka hata wakati ule alipokuwa bado ni mchezaji active ama aggressive kipindi chake. Jesse John
Naona ameshikana hapa yeye na Niyonzima katikati ya dimba pale, shughuli ipo mafundi.
Mafundi
Cheza kichwa kule sasa, Kindamba anapiga kanzu moja nzuri sasa kwa vijana timu ya Ruvu Shooting huku. Inagonga huku kwake William Patrick, anakwenda William Patrick anapiga naye kanzu huku kwake Kindamba. Hapana, huyu ni Kasim Simba Ulanga, anagonga moja ndefu mpira pale kwake Zuberi Dabi, afanya madhambi refa sema ni twende.
ambacho anakionyesha mpira unafana. Yanga ametulia, anapiga grass cutter football. Ruvu Shooting wanacheza mpira ule ule kwa maana ya chini, hakuna anayebutua. Nadhani tunaona soka moja ya kuburudisha sana, entertaining football. Jesse John
Haya, inaingizwa refu kule lakini na wapi pale goalkeeper yule wa timu ya Yanga ametaka.
naitwa full size semi circle. Ule mpira ameuchopo vizuri, kamzunguka mtu mara mbili. Juma Abdu kwa utulivu wa hali ya juu mno, lakini defender akasema isiwe tabu, afadhali lawama kuliko fedhea, akampress Juma Abdu akashindwa ku accelerate kwenda kwenye penalty box. Lakini otherwise kama ni mpira tu wenye udambwi ndambwi hapa, Juma Abdu nafikiri kila mmoja amesuzika kwa art aliyoonyesha ya hesabu. Jesse John
Mapinduzi anakwenda, Mapinduzi anaingiza kule kwake kwa Ditram Nchimbi, Nchimbi anakwenda, Nchimbi anakwenda, Nchimbi katika box anapiga moja ndefu kwa piga kichwa kwa ilikuwa ni hatari kwa David Molinga anakwenda kule airborne moja anapiga kichwa mpira pale ule. Goalkeeper Mohamed Makaka anasafia na ugonga konzi mpira pale kule. Wanaondokea nyuma ya nyavu inakuwa ni kona mwalimu.
goalkeeping mandate
Anakimbia kwa Zuberi Dabi, Dabi anakwenda, Dabi anakwenda kule. Dabi anakwenda anafanya sandwich pale. Yupo chini. Mwalimu alikuwa anaelezea ile.
yeah.
Sijaona hapa Ndairagije lakini jana nilimuona hapo uwanjani.
Na juzi alikuwepo.
Na juzi alikuwepo.
Inapigwa foul kuelekea katika lango la timu ya Yanga Afrika kule upande wa mashariki mwa uwanja kule. Omari Kindamba anaingiza chini chini moja kule, anakimbilia kule nani kule Abdalla Musa anaingiza moja refu na nje kwa ni goal kick. Inakuwa ni goal kick. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni dakika 21, bado bao ni bila kwa bila. Asante sana wadhamini wetu Kamal Steel 500 TMT, nondo bora hizo na za kisasa zinadumu kwa miaka mingi. Haya, William Patrick ana control, William Patrick anakwenda, William Patrick anamwachia mpira anakwenda kule sasa kwa Simba Ulanga. Kwa Shabani Kisiga Malone. Malone anakwenda, Malone anakwenda, Malone anakwenda, Malone. Malone ingiza kule kwa tena William Patrick. William anakwenda, William anakwenda, William anakwenda, William anakwenda, William anakwenda bado William. William upande magharibi, William anakwenda huku. Bado na mpira pale wakinafika kwa Juma Abdul. Pesha ile Katari mpira pale ule Lamine Moro. Gonga moja ndefu jojo mpira pale ule Molinga na control kwa kifua pale anasukuma refa anasema ni madhambi. Anafanya madhambi hapa mchezaji wa ni Baraka Mtui. Ameweka hapo chini. Haraka haraka wameshaanza Yanga. Refa anamuita hapa Baraka Mtui. Mipira miwili iko uwanjani. Mishaanza haraka haraka ule Yanga. Lamine Moro. Moro anagonga moja ndefu juu kule sasa kwake Molinga kinacheza kule shirika Katari mpira ule pale ule. Juu juu hapo kwa kichwa anaocheza kule. Haya ni Kasim nani Kindamba yule Simba Ulanga. Dita Mchimba anakwenda na kanyaga mpira anaanguka huko. Wanafika pale vijana wa timu ya Ruvu Shooting, Simba Ulanga anapiga mpira nje. Unakuwa ni kurusha ule pale ule. Hawa shirikisho la mpira au bodi ya ligi, hata hizi benchi za wachezaji hii wa akiba zile plastiki zimengoka ngoka, wanashindwa hata kufanya marekebisho hii.
Hii ni fedha ambao
Hii ni fedheha kubwa sana hii. Mtu akija hapo kutoka nje anaweza kaangalia hivi vitu vilivyopo uwanjani.
wapo hapa, nimeona kuna wazungu. Timing, concentration, lakini na commitment, kiwango cha kujitolea. Vinginevyo goalkeeper mwingine hapa mvivu mvivu anaangalia kwa macho tu.
Anataka kwa macho.
Anadaka kwa macho, anaambia kaokote kule anakotagia njiwa Jesse John. Bo.
Na anaona Morrison anarudi huko kama beki anaondosha mpira unapanda.
Anarudi deep.
Haya wanakwenda Morrison. Wape salam. Anakwambia Nugazi wape salam.
Morrison huyu yuko kila kona, alafu anachezesha timu kama yupo vile
Tayari kweli kweli.
sana. Wanacheza collective football. Hii ni inaitwa continental style. Walinzi wanacheza, viungo wanacheza, mtu kama ana nafasi wala butui mpira. Watu wanaweka ground football, grass cutter standard play. Jesse John wa mpira kuna ufundi. Niyonzima anajulikana mchezaji ambaye ana sanaa na art kubwa, miguu yake wakati mwingine na macho yake compound eyes, anaweza akacheza kitu ambacho akafanya kitu ambacho hukutarajia. Sasa pale alishapigwa Daris na alishamruka, Nio amemruka, lakini akajiingiza kwenye mwili wa Nio. Nio naye kama mwanadamu nafikiri amekuwa kidogo harassed, akaamua tu kama vile kumuonyesha kwamba na mimi nipo na mpira tunaweza tukagusana vile vile.
Yuko chini pale mchezaji nitaambia ni nani? Niyo fundi mwalimu, niyo fundi.
Fundi.
Nashangaa kwa nini Simba walimtupia virago msimu Majungu.
Tuna siasa nyingine, siasa nyingi za mpira wa Tanzania sio za kiufundi, weledi unapungua.
Unapungua sana.
Bado yuko kwenye form sana.
Vizuri sana, yuko vizuri sana.
Sasa amekuja kumbana na Mapinduzi Balama pale katikati. Kaja kwa namna jinsi ambavyo Bernard ali accelerate vizuri, solo movement akiwa na mpira kama enda anakwenda, mabeki wawili wakaenda pale akawacha, akana kwenda juu ya mstari ama deep kwenye mstari wa goal line ili apige sasa kavu ule mpira ground cross ikutane na mtu amalizie.
Ali accelerate.
Beki akasema isiwe tabu, akacheza deep sliding tackle
Haya kona Morrison Fuzul Maganga.
alivyofanya nchini.
Alikuwa anaingia.
Alikuwa anaingia na pale kulikuwa na options mbili ama namna mbili ya kufanya, apige mwenyewe blockbuster ama ipige ground square alafu ikutane na mtu pale afanye shughuli yake kwa kupress kambani. Jesse John.
Sasa kumekucha, jogoo limewika mjini. David Molinga anaruka juu kule kama anaganda.
Goli moja tamu sana Jesse John.
Dakika 39.
Kwa namna ambavyo Yanga muda mwingi wamecheza, tumesema utulivu, lakini katikati build up yao iko vizuri sana, wakiwa na triangle Nzuri mno, triangle pattern ya viungo watatu, Morrison, Papa Kabamba Tshishimbi, Haruna Niyonzima, Fabregas wakisaidiwa kulia na kushoto na Mapinduzi Balama. Move moja nzuri ilianzia huko nyuma, wamevuka mstari wa katikati, wakitoka mpira ukitoka kwa Lamine Moro akapenyeza ule mpira ukaenda kwa fullback wa kulia Juma Abdi. Juma Abdi akaupenyeza ule mpira kwa Mapinduzi Balama. Soft touch, touch ya kwanza akaureflect, akapiga central diagonal pass. Nchimbi akadrive akaondoka kwa nguvu kubwa kama goli lilotangulia kwenye mechi, nafikiri kama sikosei ilikuwa na Lipuli, basi akapiga semi volley upande wa mashariki. Falcao alikuwa anakuja kama ulivyosema, ameenda juu kidogo akanodi ule mpira, attacking end, bonge la bao zuri la utulivu, Jesse John.